Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imam al-mursalin. Usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumtakie rehma na amani mpenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu na wasio kwa Waislamu, yaani Wakristo na wengine wao. Leo insha Allah tuna hii mada, lakini kabla hatujaendelea, tafadhali ni maombi kutoka kwetu kwa hii channel ya Imamu Dawa Kakuma, insha Allah tupigie subscribe kule chini ili tuendelee kutangaza hii kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu wengi waone. Leo mada yetu ni nini? Ya kwanza, Yesu hakufa msalabani wala Yesu hakuchukua dhambi ya mtu yoyote. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu ya maandiko. Maandiko ya Biblia na ya Qur'ani yanatuonyesha ya kuwa Yesu Kristo hakuchukua dhambi ya mtu wala hakuna mtu yoyote ambaye amechukuliwa dhambi na Yesu. Kila mtu anachukua dhambi yake mwenyewe. Kwanza tuangalie kwenye Biblia inasemaje kuhusu hii. Hebu nisomee Ezekieli 18:20.
18:20 Ezekieli inasomeka hivi: Roho itendayo dhambi
Inasemaje? Roho, yani roho yeyote ikifanya dhambi
ndiyo itakayokufa,
ndiyo itakayokufa.
maana mwana atauchukua uovu wa baba yake,
Aha. Mwana ni Yesu, hata uchukua uovu wa baba yake,
wala baba atauchukua uovu wa mwanawe,
wala baba ni Adam. Kwa sababu gani? Yesu katika Mathayo 8:20 anasema mbweha wana mapango, ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulala. Mwana wa Adamu ni Yesu. Na andiko inasema baba ama mwana hatochukua dhambi ya baba yake. Kwa hiyo Yesu hawezi kuchukua dhambi ya baba yake, kwa sababu Kristo wanasema tumerithi dhambi kutoka kwa Adam, na andiko inasema hakuna kuchukua dhambi ya baba yako. Hiyo imekatazwa kabisa. Kwa hiyo Biblia inasemaje kuhusu hii mambo ya kuchukuliana madhambi? Galatia 5:6, Galatia 6:5.
Kitabu cha Wagalatia 6:5 inasomeka hivi mwalimu wangu.
Galatia 6:5 inasemaje?
Maana
Maana
kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
mwenyewe. Biblia inasema kila mtu atachukua dhambi yake mwenyewe, hakuna kuchukuliana dhambi. Yaani ukizini, hiyo dhambi yako ni wewe tu na nafsi yako. Yesu hachukui dhambi wala hakuna mtu anayemchukulia mwenzake dhambi. Na kuna watu wanasema hatuna dhambi, dhambi zetu Yesu kachukua. Biblia inasemaje kuhusu hawa watu? Nisomee Yohana ya kwanza 1:8.
Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza moja ngapi?
1:8.
Yohana wa kwanza 1:8.
Kuna watu wanasema hatuna dhambi, wale wana sifa gani?
Tukisema kwamba hatuna dhambi
Mkisema ya kuwa, ukisema ya kuwa sina dhambi,
wajidanganya wenyewe.
unajidanganya tu mwenyewe. Biblia inasema hakuna mtu ambaye hana dhambi. Ukisema sina dhambi, umejidanganya mwenyewe tu. Kwa hiyo hakuna kusema sina dhambi, na Yesu hakuchukua dhambi ya mtu yoyote. Kila mtu anachukua dhambi yake mwenyewe. Hiyo tumemaliza. Na tujue kuwa Yesu, je, hii mambo ya kufa ni nani kapanga? Na je, Yesu alikufa ukweli? Hebu nisomee kitabu cha 26:39 Mathayo.
26 39.
Na 39 Mathayo.
Inasomeka hivi mwalimu wangu.
Aha.
Kitabu cha Biblia 26:39 mwalimu wangu anasema, akaendelea mbele kidogo,
Inasemaje? Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, yani akasujudu, akamwomba Aha.
akaanguka kifulifuli, akamwomba akisema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Aha. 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 Unaona, Yesu alikuwa anaomba, baba yangu, ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke. Na hicho kikombe sio ya uji ama ya chai ama ya soda, hapana. Hicho kikombe kinamaanisha kuwa kifo, kifo ambacho Yesu ilikuwa watu wanasema Yesu atakufa. Yesu alikuwa anaomba, anasema, Baba, naomba uniokoe na hii kifo. Alafu
Niokoe, mwalimu wangu amesema hivyo.
aha.
Walakini si kama nitavyokuwa mimi, Bali kama utavyokuwa wewe.
Aha. Andiko ni hiyo. Kwa hiyo Yesu anasema Baba, niokoe katika hii kikombe. Kwa hiyo Yesu yeye ameokolewa ama hakuokolewa, na dua yake imekubalika ama haikukubalika? Hebu tuangalie katika Yohana 7:34. 34 Yohana.
7:34 Yohana inasomeka hivi.
Aha. Inasemaje?
7:34.
Inasemaje?
7:34 inasomeka hivi, mwalimu wangu, mtanitafuta wala hamtaniona,
Aha. Yesu anasema mtanitafuta wala hamtaniona.
nami nilipokuwa nyinyi hawezi kujua.
Unaona, Yesu anasema mtanitafuta wala hamtaniona, na mimi nitakapokuwa hamwezi kujua. Kwa hiyo wapi andiko Wakristo, wapi andiko watu walimtafuta Yesu wakamuona na wakamua? Hakuna andiko ambao Yesu katafuta wakamuona. Yesu anasema mtanitafuta wala hamtaniona, na mpaka saa hii hakuna andiko Yesu wakamtafuta wala wamemuona, hiyo andiko hakuna. Kwa hiyo Yesu hakufa, na kama tukisema Yesu hakufa na hakuuliwa, mpaka saa hii Yesu ako wapi na alienda wapi? Hiyo ndio swali, kwa sababu huwezi ukasema tu Yesu hakufa na useme yuko wapi. Sasa tunataka kujua Yesu yuko wapi. Hebu nisomee Matendo 1:9. 9 Matendo.
Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Aha. Walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakisimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona
Aha. Aha. Yeye alipokuwa akienda zake, tazama, aha, wenye nguo nyeupe, akasemaje? Alafu aha, aha, alafu huyu Yesu aha, aha,
mnasimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hivyo.
jinsi hivyo hivyo. Unaona, basi. Kwa hiyo Yesu amechukuliwa kutoka hapa duniani mpaka kule mbinguni na atarudi hivyo hivyo. Hakuna kusema Yesu kafa. Andiko inakataa, inasema Yesu hakufa, Yesu kachukuliwa kutoka hapa duniani mpaka kule mbinguni na atarudi hivyo hivyo. Kwa hiyo Yesu Kristo hakufa. Kuna watu wanasema Yesu kafa msalabani, wanapatia sifa gani kusema kwa Yesu kafa msalabani? Kwa sababu msalaba ni kazi ya nani na msalaba ni ya nini? Kwanza hebu nisomee Wagalatia 3:13.
Wagalatia
3:13 Galatia inasemaje?
3:13 inasomeka hivi.
Eh,
3:13 Wagalatia.
eh.
Inasoma maneno, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
kwa kuwa alifanya laana kwa ajili yetu,
Eh, alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Unaona, andiko inasema Kristo ametukomboa katika laana ya Torati, maana imeandikwa kila mtu aliyetundikwa msalabani amelaaniwa. Kwa hiyo Yesu Kristo mkisema katundikwa msalabani amelaaniwa, hiyo ndio swali, kwa sababu Yesu Kristo ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mtume wa Mwenyezi Mungu hawezi kulaaniwa, na wanaotundikwa msalabani ni watu ambao wamelaaniwa, na Yesu Kristo hawezi kulaaniwa, na mtu akilaaniwa ataenda tu motoni. Na hii alama ya laana ambayo ni msalaba ni nani kaleta? Hii alama ya msalaba ambao watu sasa wanasema ni uokozi wetu, tunaokolewa kwa hii msalaba, ni nani kaleta? Hebu tuulize Qur'ani sura ya 7 aya 16.
Aya 16.
Huyu ni nani?
Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu amingi wa rehema mwenye kurehemu.
Aha. Mwenye alafu
Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, akasema, kwa kuwa umenihukumia upotovu,
amesemaje? Akasema, aha, huu ni sheitani anamwambia Allah, Allah, kwa kuwa umenihukumia upotovu, aha, aha, wapi?
basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka,
Unaona, shetani anasema nitawakalia waja wako katika njia iliyonyooka, alafu ili niwapoteze.
ili niwapoteze.
Shetani kashapanga ili kuwapoteza tu watu katika njia iliyonyooka, alafu
Kisha nitawafikia
aha,
kuwa mbele yao
shetani anasema kwanza nitawafikia kwa njia mbele yao na nyuma ya, anzia mistari kuanzia mbele mpaka kuja katikati, alafu ya
na nyuma yao, na kumeni kuliani kwao, na kumeni Kuliani kwao
ha? Aha. Na kulia, anza mstari kutoka kuliani mpaka katikati na kushotoni kwao, anza mstari kutoka kushoto leta kati, hiyo itakuwa msalaba.
na kushotoni kwao.
Kwa hiyo ishu hii ya msalaba aliyoleta ni sheitani, kama vile Qur'ani ilivyosema. Kwa hiyo Yesu Kristo hakufa msalabani wala hakuchukua dhambi yoyote, na tushasoma mtu yoyote aliyetundikwa msalabani yule ni mtu ambaye amelaaniwa, na Yesu Kristo hawezi kulaaniwa kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na mtume wa Mwenyezi Mungu hatuwezi kusema kalaaniwa, kwa sababu mtu yoyote aliyelaaniwa na Mungu yule anaenda tu motoni, hakuna swali kule. Na hii alama tushajua mwenye ameleta ni sheitani. Kwa hiyo ndugu zangu, tokeni kule kwa upotovu, hii kazi ambayo amepanga tu sheitani ili kuwapoteza watu, na ninyi mnaifuata kusema hii tunaokolewa dhambi. Hiyo ni uongo. Hakuna mtu ambaye anachukuliwa dhambi yake na hakuna mtu ambaye Yesu kafa kwa ajili yake. Yesu hakufa, Yesu kachukuliwa kutoka hapa duniani mpaka kule mbinguni. Hiyo andiko ishakamilika. Kwa hiyo tuwaambie tu kweli, hii channel ni yenu nyinyi ambao mnatazama kila siku na kila masaa inaingia mambo mapya. Tafadhali mpige subscribe ili tuendelee mbele na sisi tubebe hii gurudumu ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna cha kumalizia ila kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.